Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaenda kuzungumza jinsi gani jini linatumwa ndani ya mtu na linafanya kazi. Mstari wa 21, akatoka pepo akasimama mbele za Bwana. Nani akatoka? Pepo. Kumbe pepo linaweza likatoka likatumwa kwako, nenda kwa fulani kajibadilishe uwe ugonjwa wa moyo, likajigeuza likawa kisukari, likajigeuza likawa kifafa, likajigeuza likawa presha, likajigeuza likawa vidonda vya tumbo. Majani akasema nitaondoka na kuwa pepo wa uongo kinywani. Mstari wa 22, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo kinywani. Ina maana kwamba pepo linaweza likajibadilisha likawa pepo la uongo. Bwana Yesu asifiwe. Likatumwa kwamba nenda kwa fulani karibu ndoa yake, nenda kwa fulani karibu mimba, nenda kwa fulani karibu kazi yake. Kumbe kuna watu wamekaa wanaongea, fulani achanganyikiwe,